Chezea kabisa. Alafu unavyotembea na makopo makopo kama haya. Wewe ni mtu wa kutembea na makopo. Sijui tunaelewana. Sasa basi nitakuja kukupoteza. Naomba nisindikizie kwa nyimbo nzuri.
Nafikiri ni muda mwafaka wapendanao sasa kwenda kuchana keki, na ningependa ungetoka ugelegele mkubwa sana, kwa sababu leo ni siku ya furaha kwa wao. Nitawakatia sasa. Naomba uendelee kuwalisha ladies.
Mimi mpenzi wako Jaki. Chifu hapa mpenzi wako Jaki. Ndio umenisahau. Ah, wewe. Sitaki mambo mengi. Sawa. Hivi unavyoona hapa katika hili eneo kuna wajinga wajinga kama nyinyi? Sasa nisikilize. Haki ya Mungu kelele bwana wewe.
Jack, Unafahamu hao?
Hapana baby.
Ah, Jaki, Jaki hapana.
Baby, nisikilize mimi. Mimi hawa siwafahamu.
Ah, Jaki hutufahamu sisi. Sisi hutujui kabisa.
Fahamu kabisa.
Jaki. Na mbona umenisahau? Sasa mimi siwezi kudanganya jamani. Kiukweli kabisa mimi Jaki ni mpenzi wangu.
Sikia. Sawa. Kwa muonekano wako hauwezi kuwa na mwanamke kama huyu. Wewe ni mlugaluga, unaonekana kabisa kuanzia chini mpaka juu. Haufanani kabisa na kuwa na mwanamke kama huyu. Nikikuangalieni nyinyi wote ni kama watu ambao mmetokea huko majalalani mmekuja kuvamia sherehe ya watu. Ina maana mnazurura, mnazunguka, mnatafuta wapi kuna masherehe mkaharibu, si ndio? Mimi sio mtu mzuri. Nitawavurugeni wote sasa hivi.
Hebu nisikilize basi basi. Mimi na Jaki tumetoka mbali sana. Unataka nini hapo? Hebu nisikilize, usifanye hicho kitendo cha hatari sana, utasababisha matatizo makubwa sana. Sikiliza. Nakuomba usifanye hivyo. Shuka huko juu. Hapana, usikatae, nisikilize nikwambie. Hili eneo ni eneo la kwangu mimi. Kwa hiyo ukijinyonga utasababisha matatizo makubwa sana. Kwa nini unafanya maamuzi ya hatari kama hayo?
Naomba uniache tu kakaangu.
Hapana, usifanye hivyo. Sikiliza.
Niache.
Sikiliza basi, naomba niko chini ya miguu yako, usifanye hivyo. Naomba ushuke huko juu. Sawa? Naona sikia tu ukachukua maamuzi magumu. Kwanza unamkosea Mungu wako hicho unachokifanya. Kila mtu ana matatizo, lakini hutakiwi ushauri kufanya kitu kama hicho.
Maisha yangu. Naomba uniache kaka.
Sikiliza dada, nisikilize basi, hebu nisikie sawa?
Hapana.
Fanya hivi. Hapa napandaje? Hebu naomba fungua kwanza, fungua mtandio. Niko chini ya miguu yako. Mimi nitakusaidia na hautapata matatizo aina yoyote, kila kitu kitakuwa sawa. Fanya hivi. Naomba ushuke dadangu, niko chini ya miguu yako. Hicho unachokifanya kitakuja kuleta matatizo. Mtandio, fungua dadangu, nakuomba. Usilie.
Niache. Bora tu ungeniacha usijisumbue.
Dada sikiliza. Dada ngoja usifanye hivi. Usifanye. Dada. Dada ngoja nisikilize nakuomba.
Nimechoka mimi.
Hapana. Utakiwa nisikie basi. Dada.
Choka, bora ungeniacha tu.
Hebu naomba tushuke hapa chini, sawa? Alafu tutazungumza. Sasa dada, unaitwa nani? Na kwa nini ulikuwa unataka kufanya kitendo cha hatari kama hicho? Huoni kama unamkosea Mungu wako? Kitu ambacho inabidi ukiamini dada yangu. Hakuna matatizo yasiyokuwa na njia ya kutatulika. Kwa hiyo ikitokea wewe umepata matatizo afu unataka kufanya maamuzi kama haya, hata Mwenyezi Mungu pia hayampendezi. Ukiwa na matatizo muombe Mungu akutafutie njia yoyote ambayo iko sahihi ya kuweza kuyatatua. Mimi naomba usije kufanya tena kitendo kama hichi na usije kufikiria kufanya hivi. Unaitwa nani dada yangu?
Bora ungeniacha
Hapana.
kwa sababu haujui mambo yaliyonisibu.
Basi usilie, umesikia? Usilie, mimi na imani kabisa. Nani dada, nakuomba usilie. Usilie. Mimi na imani kabisa mambo yaliyokusibu yatakwisha tu kwa uwezo wa Mungu. Sawa dadangu. Naomba tunyanyuke twende nyumbani tukapumzike, alafu tutakaa chini tutazungumza tuweze kuona namna ya kutatua matatizo yako. Mimi naitwa Chifu.
Na nipo hapa kwa nia njema kabisa ya kuweza kukusaidia. Unaitwa nani dadangu? Ah, Jackie. Ah, simama, simama, Jackie. Jisikie uko nyumbani, karibu sana eh. Sure. Sasa Ndorobo, huyu ni mgeni ambaye tutakuwa naye hapa, tutaishi naye kwa muda mfupi mpaka macho yake atapokuwa yamekaa sawa, ndipo tutapomruhusu aondoke. Kwa hiyo naomba tumheshimu, tumchukulie kama dada yetu, tumpe heshima zote, sawa?
Yaani tutaishi naye kivipi?
Atakaa hapa nyumbani, si mimi tunapoishi.
Akae nyumbani? Huyo mgeni umemtoa wapi kwanza?
Huyu nimemtoa polini. Hapana, huyu nikatoka mjini, lakini nimemkuta polini akiwa na matatizo, kwa hiyo nimeona tumsaidie, tuje tukae naye hapa nyumbani.
Polini? We kaka, unaokota mgeni polini, umjui katoka wapi, hujui alipotoka na tabia gani. Leo hii unamleta nyumbani. Haya, katufia ndani. Saa ingine jambazi huyo.
Sasa wewe mtu atakufaje ndani? Mimi leo ni wauaji au?